Mstari ni ule wa 4. Biblia inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana.
Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumejaribu kuhukumu kwamba Waroma wanasujudu. Waweza ukawa kwenye kanisa kama hili kabisa la Redeemed Assemblies of God, lakini ukawa na unaabudu sanamu. Na sanamu hiyo yaweza kuwa ni biashara yako. Sanamu ni chochote ambacho umekipa nafasi kubwa kuliko Mungu. Biblia kusema sanamu ni chochote ambacho umekipa nafasi kubwa, umekipa masaa mengi, umekipa muda mwingi, umewekeza akili zako zote kwenye hicho kitu kuliko Mungu. Hiyo kwako yaweza kugeuka kuwa sanamu. Hamjawahi kumuona mtu muda mrefu.